Ninakusifu sana endapo utafanya mkuu wa wilaya, nitakusifu sana. Maagizo kutoka kwa Joseph Kenda Mwene ni kwamba unanichelewesha kufa, kwa sababu nimeahidiwa kwamba utakufa endapo umeamua uamuzi wa Unewa. Nataka nizungumze hilo. Jana nilikuahidi nikasema kwamba unanichelewesha kufa. Niliahidi mpaka sasa sitakufa kabla ya kumaliza mgogoro ule wa Unewa, ambapo wananchi wote hawa wanalilia kwamba mpaka wao ulikuwa tuliopakana ni pale penye mdoboli, na maombi yao yapo hapa. Nikuonyeshe mwenye nani mkuu wa wilaya.
Ndio.
Eneo hili tumepewa kama shirika, ilitakiwa labda maridhiano yawe kabla, kama ni maombi wayalete, tujadiliane, tukubaliane kwamba sawa, lile eneo amesema labda halitoshi hilo tulilofikiri wamechukua bila ridhaa hilo, wanatakiwa kuongezewa, basi kuwe kuna maridhiano kwamba maombi. Sio sisi tumekabidhiwa na serikali hili eneo, hatujafanya kulivamia au kuliiba, tumeruhusiwa. Nafikiri mama limekaa hivyo.
Mwenendo wake kama tutang'ang'ania hivi, ndugu zangu masista, kutakuwa hakuna mwenendo mzuri. Na ukizingatia kuna wazee kama hawa, mzee wangu hapa, wanaonesha historia. Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuomba, wakawapa eneo dogo, lakini baadaye mlipata loophole kupitia serikali. Mnashangaa nini kilifanyika, kwa sababu kinachotakiwa hata kama ni eneo basi linatolewa kwa mtu, ni lazima wale ambao wanatoa eneo waje wafanye tathmini huku, kufanya tathmini, je, hili eneo ambalo tunaligawa linatumika na watu? Kama linatumika wameweka kitu gani ndani? Ile inatusaidia kuepusha migogoro.